Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mtazamaji wa kipindi pendwa, kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Naitwa Ustadhi Saidi Mpeta. Karibu sana katika kipindi chetu. Sipo peke yangu, nipo na Imam Haroub Khamis. Yeye ni naibu imam pale Masjidi Mahmud. Lengo kuu ni kukufunza Qur'ani katika mwezi huu wa Qur'ani. Yawezekana pia nawe twakukumbusha, maana si wote ambao hawajapitia madrasa. Tunakukumbusha wewe ambaye wajua, lakini wewe ambaye haujui twende taratibu katika kipindi chetu hiki adhim cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Naomba akusalimie Imam Haroub Khamis.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo ni Imam Haroub Khamisi, naibu imamu pale Masjidi Maamur. Imam, habari ya saum?
Naam,
Naona leo imekuchukua sana.
habari ya somo, alhamdulillah. Kawaida.
Utaweza kufundisha namna hii?
Kazi yetu ya siku zote hii haina mwezi, haina mwaka, haina siku. Siku zote wanasema vijana wa leo wana lugha zao, wanasema kama kawa, kirefu chake kama kawaida.
Okay. Ndio. Ala.
Nakwenda nayo tu.
Kwa hiyo saumu isikupelekee ukakosa kufundisha darsa ama usikose kufanya kazi.
Kwa sababu inakuwa ukiwa umefunga unakwenda kazini, ni ibada ndani ya ibada.
Ndio.
Ukiwa umefunga unafundisha, ni ibada ndani ya ibada. Kwa hiyo saa zote tunakuwa tunavuna tu.
Kwa hiyo wale ambao ni wavivu wavivu wanasema yani kipindi hiki bora makazi yote watu wasingeenda kazini, wanakosea kidogo.
Wanakosea kwa sababu ukiwa unafanya kazi alafu ukiwa umefunga ndio hasa unatengeneza uchamungu.
Kwa nini?
Kuna sababu, kwa sababu kwa mfano unafanya kazi kwenye eneo la pesa, wewe ndio unaaminiwa, pesa zote zinakuja kwako na wewe ndio unatoa hesabu na ndio upeleke benki.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiwa mtu anaweza kuwa na tabia kudokoa dokoa mbili tatu, akikumbuka mimi nimefunga, siwezi kuwa mwizi tena nikiwa nimefunga, nitaharibu.
Ndio. Saumu.
Kwa hiyo atatengeneza uchamungu eneo hilo, atapeleka salama pesa za watu, kuliko aache asifanye kazi angoje Ramadhani iishe. Huyu Ramadhani haitampa funzo, ataendelea na yale yale aliyokuwa anafanya kabla ya Ramadhani. Lakini akipata zoezi ndani ya Ramadhani akawa anafanya kazi zake, atachunga haki za watu, atafunika macho yake, hatotizama vya haramu.
Ndio.
Kwa hiyo kazini twendeni tu, hakuna shida.
Haya, kazini twendeni tupige kazi, uvivu hautakiwi. Na ndio maana Mama Samia Suluhu Hassan anasema kazi iendelee.
Kazi iendelee tu, maneno yake yako sahihi kabisa, kazi iendelee.
Haya, shukran sana mtazamaji wa Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Imam, tumekusudia mwaka huu kuwapitisha katika hukumu na sauti, lakini vile vile bila ya kusahau yale yanayostahiki namna nzuri ile ya usomaji.
Naam, ndio, ndio, naam,
Leo tunaenda kwenye sauti gani?
naam. Leo nadhani tumeshajifunza sauti mbili, tumejifunza bayat, tukajifunza nasika.
Ndio. Naam. Ndio.
Leo tunakwenda Hijaz, tujifunze Hijaz, tunasomaje, tunatumiaje, matumizi yake.
Sawa.
Basi nafikiri tukienda darasani ndo tutaitumia kwa kirefu zaidi, kwa sababu kule tutakuwa tunajifundisha Qur'ani.
Sawa. Haya, msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, leo tunakwenda Hijaz. Inasomwaje? Inapatikana vipi? Unaianzia vipi? Haya yote tunamwachia fanan, mtaalamu, mweledi au mwenye weledi kunako mambo hayo ya makamati, sauti hizo. Twende tukamsikilize.
Leo mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi huu wa Qur'ani, tunaendelea leo. Leo tunajifundisha katika upande wa sauti inayoitwa Hijaz. Hijaz kama tunavyosema, hizi sauti zina matawi yake, zina mbinu mbalimbali za matumizi. Pia vile vile kuna fikra za mtu binafsi katika matumizi ya sauti hizi. Hayo yote yanapatikana, lakini sisi tutakueleza Kikubwa katika msingi, katika ngazi tatu. Tunaanzaje chini, tuna katikati na kwenda na juu. Hayo ni katika matumizi ya kila sauti, kwa uchache uwe na uwezo wa kutumia namna hiyo. Lakini kama unasoma tu kawaida wewe mwenyewe, inawezekana usitumie ngazi hizo, ukasomea kawaida tu ile Hijazi ukaitumia katika njia ya chini, kwa maana ya qarar, usiendelee juu wala katikati. Hiyo itakuwa pia umefanya vizuri. Lengo ni kuijua tu kwamba hii ni sauti ninayoitumia inaitwa Hijazi. Lakini katika upande wa Qur'ani, leo tutapokwenda darasani tutakwenda kusoma Abasa. Kule darasani tutasoma Abasa kama ilivyo, tutaizisoma na hukumu zilizomo katika surat Abasa. Hayo yatakuwa darasani. Lakini hivi sasa hapa ni kueleze tu matumizi ya sauti ya Hijazi. Nitaanza kukumbusha sauti ambayo tulianza nayo mwanzo, ambayo ni Bayat, lakini tukaja na sauti nyingine ambayo ilikuwa ni Sika. Leo tutajifunza sauti ya Hijazi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Hii ni Bayati. Lakini unaweza ukasoma, tujalie sasa unasoma Sika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Hiyo ni Sika. Nimekukumbusha tu mtazamaji kwa sababu hii tayari tumeshaisoma. Sasa leo tunakwenda Hijazi. Hijazi hii ikoje? Kwanza nikueleze. Hijazi ni sauti ambayo inatumika kwenye adhana, inatumika kwenye kuimba qasaid, inatumika kwenye kusoma Qur'ani, inatumika kwenye dua, inatumika kwa kila aina. Njia zote hizo katika maeneo yote hayo Hijaz inatumika. Sasa nikupe mfano tu katika Qur'ani kwanza. Tuanzie kwenye Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Hiyo ni Hijazi. Katika upande wa Qur'ani nimekujaribia kidogo tu, lakini katika upande wa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Hijazi hiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Hiyo inaitwa Hijaz mpaka unamalizia mwisho la ilaha Illa Allah. Hiyo ndio inaitwa Hijazi. Mfano unaswalisha wewe, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina as-sirata al-mustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Maamuma wako ataitikia amin. Hiyo ndiyo sauti ya Hijazi. Lakini kwa urefu zaidi tutakapokutana darasani kule kwenye blackboard yetu kule, tutafundishana sura nzima hii kwa sauti ya Hijazi, lakini pia tutajifundisha na ahkami zilizomo katika sura Abasa, zikoje, ziko vipi, tutaelekezana wakati utakapofika insha Allah.
Naam, kwa maneno mazuri hayo ya Imam Haroub Khamisi, twende darasani kuona hapo mwalimu atufunza nini siku ya leo.